Kwingineko, eneo zima la Afrika Mashariki limekumbwa na changamoto za chakula kutokana na ukame uliotajwa kuwa mbaya zaidi katika miongo minne. Na huku mbingu zikiwa zimefunguka na mvua kunya, wakulima katika mataifa anzilishi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao ni Kenya, Uganda na Tanzania yameweka juhudi za kuhakikisha kuwa mataifa yao yana utoshelevu wa chakula. Kila taifa lina mbinu zake za uzalishaji ili kuboresha mazao na kutunza udongo na mazingira. Mwandishi wetu Mashirima Kapombe alisafiri katika nchi jirani ya Uganda na kutuandalia makala haya ya kwanza kwenye msururu wa makala ya mazao Afrika Mashariki.
Asilimia 37.8 ya ardhi ya Uganda ina rutuba na chakula kinapatikana kwa bei rahisi ikilinganishwa na Kenya. Lakini ripoti ya dunia kuhusu njaa ya mwaka wa 2020 imelitaja taifa hili kuwa na kiwango cha 21 cha njaa.
In Uganda, we are happy
Uganda tunapata mvua misimu miwili licha ya athari za mabadiliko ya tabia nchi, lakini kuna maeneo kama Karamoja ambapo hushuhudia ukame mara kwa mara.
Extreme drought.
Profesa Akileo amefunza kilimo katika chuo kikuu cha Makerere kwa miaka 30. Japo kuna changamoto katika kuimarisha elimu kuhusu kilimo kwa wakulima mashinani, wengi wao wameendelea kutumia mbinu asili kuzalisha vyakula katika vipande vidogo vya ardhi.
So you put your leg.
Dr. Emma Naluyima ni mmoja wa wakulima wanaoratibiwa kuwa wadogo, kwani kilimo wanachoendeleza kinafanyika katika ardhi isiyozidi eka 5. Ni daktari wa mifugo ambaye pia ni mwasisi wa shule ya MST Junior ambayo inahimiza uzalishaji kupitia kilimo, ufugaji na uvuvi.
We don't expect every child in our school to become a farmer.
Hatutarajii wanafunzi wote watakuwa wakulima, lakini watakuwa na ufahamu hata wakizamia taaluma nyingine kwenye uundaji wa sera zinazolenga ukulima.
Policies in farming.
Wanafunzi wote kuanzia wa chekechea wana miradi shambani. Wadogo hukuza mimea inayokuzwa kwa muda mfupi kama spinach, wakubwa wakikuza migomba. Daktari Naluyima ana shamba la mafunzo la eka 1 mkabala na shule hiyo. Ndani ya eka hii moja anazalisha samaki na mifugo kama kuku, ng'ombe na nguruwe. Pia ana mazao ya shambani kama nyanya, sukuma wiki, ndizi, spinach na mboga nyinginezo. Shamba hili ni funzo tosha kwa wanafunzi wengi tu ambao husafiri hadi hapa kutoka maeneo mbalimbali ili kupata maarifa kuhusu kilimo biashara.
I've just had actually some youth here. They're
Nilikuwa na vijana hapo waliodhani kila kitu hapa ni gharama ya juu. Nikawauliza, kipi hapa ni bei kubwa? Ardhi ndogo, samadi, mabuu, wadudu, ni vitu tu vinavyopatikana kwenye mazingira.
simple and they are there. It's earth. We are playing with the earth. We are playing with the dung.
Shamba lake halina gharama kubwa kwani anazalisha sehemu ya chakula cha mifugo na mbolea.
Cool. So they're not this active.
Wadudu hawa hutaga mayai tunayoyavumbia kwenye kinyesi, kisha yanazalisha mabuu ambao ni chakula cha kuku.
Earthworms eat on the pig dung. Or
Hapa Mwata wanakula kinyesi cha ng'ombe au nguruwe na kuunda mbolea bora sana kuliko ya dukani.
because the challenge you have is that people,
Shida ni kuwa watu wana ardhi lakini hawataki kuanza, wanasingizia bei ya juu ya mbolea. Anza na kile kidogo ulicho nacho.
Lakini ukosefu wa pembejeo bora, soko na ujuzi ni miongoni mwa changamoto wakulima wengi wanapitia Uganda.
farmers are kind of up
Wakulima ni mayatima. Mimi nina ujuzi kwa sababu ni daktari wa mifugo. Wakulima wengi wako mashinani na hawana ujuzi kama huu.
around, and then I read anyway. And
Kilomita 130 kusini magharibi mwa Kampala, tunawasili jiji la Masaka lililo eneo la kati ya Uganda. Kagoro Deo ni mkulima hapa na ananieleza kuwa mchanga hapa hauna rutuba kama maeneo mengine, lakini katika eka moja anatumia samadi ya ng'ombe kurutubisha shamba lake. Wakulima wengi kama Kagoro hawawezi kumudu gharama ya mbolea madukani, lakini hata kama bei ingepunguzwa, imani yake iko kwa samadi.
Obusa bw'ente bulwamu mu ttaka.
Ni heri nitumie samadi manake inadumu kwenye mchanga na kurutubisha zaidi ya mbolea ya dukani.
That these other fertilizers that are bought on the shop.
Kalima Mohamed ni mkulima mwingine eneo la Masaka. Yeye pia anashabikia mbinu za asili, lakini anakiri kuwa hazifaulu wakati wote, haswa panapokuwa na wadudu wanaoshambulia mazao.
We use red pepper,
Tunatumia pilipili, tunaongeza jivu na maji na mkojo wa ng'ombe. Tunahifadhi kama wiki moja hivi. Kisha tunaongeza maji na kunyunyuzia mimea. Lakini kuna visumbufu ambavyo hulazimu tutumie kemikali.
artificial herbs.
Hapa washikadau wanakubaliana kuwa kuna haja ya kuwepo maafisa wa nyanjani kuwaelimisha wakulima.
That each sub-county is supposed to have
Kila kaunti ndogo inastahili kuwa na afisa wa nyanjani, lakini huko mashinani mambo ni tofauti.
ground, the situation may be different.
Mazao Afrika Mashariki itaendelea kesho, ambapo tutamwangazia Robert Kabushenga,
A significant number of Ugandan smallholders
Idadi kubwa ya wakulima wanajilisha wenyewe, hivyo wanaondoa jukumu hilo kutoka kwa serikali.
from the state.
mkulima aliyestaafu kazi ya afisa mkuu mtendaji ili kuendeleza kilimo eneo la Namayumba, Uganda.